Unataka kushinda nguvu ya kuishia njiani, usitake kuanzia katikati, usitake kuanza na vikubwa na wakati vidogo vyenyewe hujajua vinakaaje. Namna ya kushughulika na roho za kuishia njiani, ama njia nzuri ya kushughulika na roho za kuishia njiani. Hii ni point kama mbili nitakupatia, afu tutaenda kuomba na Mungu afungue maisha yako katika jina la Yesu. Kuna mtu amekuja kanisani kweli? Changamka, sema amina. Na niwaambie kitu kimoja, sura zetu kwa wanadamu ni kama hivi tunavyokuona au ulivyopendeza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, sura zetu kwa Mungu sio hizi sura tunazoziona damu na nyama. Sura zetu kwa Mungu ni mioyo yetu. Kwa Mungu akitaka kukuangalia sura yako, aangalii utu wa nje. Tuko pamoja? Mungu akitaka kuangalia sura yako, anaangalia utu wa ndani ambao ni moyo wako. Kwa moyo wako ulivyo ndivyo unavyoonyesha mbele za Mungu. Hata kama huku damu na nyama utatudanganya mbele za Mungu, moyo wako unavyoonyesha ndivyo hivyo Mungu anavyokuona. Na kuombea jioni ya leo katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Gusa watu wawili watatu, waambie changamka ndani ya Bwana. Amen. Ukitaka kudili na roho ya kuishia njiani, unafanya kitu unaishia njiani. Nishawaambia pointi nyingi, lakini leo pia nawaambia pointi nyingine. Zekaria 4:10. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kushughulika na roho za kuishia njiani, usidharau kuanza kidogo. Usisahau ama usidharau kuanza kidogo. Mungu akikupa neema ukawa tayari kuanza na pale ulipo, ukawa tayari kuanzia pale ulipo, experience ya pale unakuwa nayo na nguvu unakuwa nazo, ni rahisi sana kupanda polepole na ukafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengi wanaishia njiani? Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anasema leo nitajitahidi nitaomba masaa 5, hata lisali moja hajawahi kufanyeje? Hajawahi kuomba. Kwa anataka akimbie moja kwa moja kwenye masaa 5, bila shaka utaishia njiani. Kuna mtu anataka aanze na biashara mtaji milioni 5, hata mtaji hata kuanza biashara 50,000 hajawahi kufanyeje? Kuanza. Bila shaka huyo mtu ataishia wapi? Njiani. Kwa unataka kudili pia na roho ya kuishia njiani, usidharau kuanza chini, usidharau kuanza, usidharau kuwa na mwanzo mdogo. Sema amina kama tunaelewana. Amina yako ikiwa bora, pokea katika jina la Yesu. Kwenye vitu vingi, yule anayeanza kidogo kidogo, anaenda hatua kwa hatua, ni rahisi sana kufika mahali kuliko yule anayetaka akimbie tu na hajawahi. Yule mtu kuishia njiani kwake huwa ni must, huwa ni lazima, hata kama ajaribu kupinga. Kwa usiudharau mwanzo mdogo, usidharau kuanza hapo kidogo uliponapo, usidharau kuanza na hicho kidogo ulichonacho, itakusaidia kuto kuishia njiani. Sema amina nzuri. Hata unapotaka kufunga, usitake kufunga siku nyingi wakati kufunga siku kidogo haujawahi. Unataka kufunga siku 3 kavu wakati hata siku 21 za masaa 12 hujawahi. Utaishia wapi? Njiani. Hutaki kuishia njiani, usidharau kuanza kidogo kidogo. Anza kidogo kwanza. Kwenye maombi anza kidogo. Kufanya biashara anza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usikurupukie umepata mtaji sijui umeutoa wapi, mtaji wa milioni 2. Unakimbiza huo mtaji wa milioni 2 unataka kuingiza wote kwenye biashara, wakati hata hujawahi kufanya hiyo biashara kwa shilingi 100,000 tu, hujawahi kutesti ukaona biashara inaendaje. Ili unataka ukamate mtaji wa milioni 2 wote udumbukize kwenye hiyo biashara, wewe ni lazima tu utakuja kuishia njiani. Kuna mtu unaongea naye hapa? Unapoanzia chini, unapokubali kuanzia padogo, unapata experience ya kutosha ya kukusaidia kunyanyuka juu zaidi. Ninakuombea jioni ya leo katika jina la Yesu. Mungu akupe neema usiishie njiani. Na amenielewa? Usitake kufika juu kwa haraka na wakati chini bado hujapaweza. Usitake kuanza na vikubwa wakati hata vidogo vyenyewe hujafanyeje, hujaviweza. Utakuwa ni mtu wa kuishia njiani kwa sababu juu pana experience yake na chini pia pana experience yake. Juu unapopaona mtu yote mnamuona juu ana experience yake, pana experience yake, na pia mnamuona chini ana experience yake.
Hata kwa wale wanaosoma, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupeleka mtoto akavushwa moja kwa moja akapelekwa la 4, lazima ataanzia chekechea. Akianzia la 4 ataferi tu, atarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze usiadharau. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Usimdharau mtu aliyeanza, usimdharau mtu aliye chini. Usidharau wewe mwenyewe kuanzia chini, usidharau kuanza kidogo, na wala usimdharau yoyote anayefanya hivyo. Na ukiona mtu yoyote anayedharau mwanzo mdogo, huyo mtu kwenye maisha yake hatoka afanikiwe. Kama naongea nawe nisikia amina yako hapa. Yeyote anayetaka kufika mbali kwenye maisha, akiona mtu yuko chini, akiona mtu anaanza kidogo, hawezi kumcheka, bali anaona huyu mtu kuna mahali anaenda. Kuna watu hawataki kufanya maamuzi, anataka tu siku moja Mungu ambarikie apate kitu kikubwa aanze nacho. Utaferi, utaishia njiani. Pata experience ya chini, pata experience ya hapo padogo, na utaona Mungu anakunyanyua katika jina la Yesu. Nani amenielewa? Nisikia amina yake hapa. Kwa unataka kushinda roho za kuishia njiani, unataka kushinda nguvu ya kuishia njiani, usidharau mwanzo mdogo. Usitake kuanzia katikati, usitake kuanza na vikubwa na wakati vidogo vyenyewe bado hujajua vinakaaje. Usiingize mtaji mkubwa kwenye biashara ambao hata mtaji mdogo hujawahi kuingiza. Nani ananielewa hapa? Umepata kamtaji unataka ununue nguo, wakati hata nguo za 50,000 100,000 hujawahi, unataka ununue milioni 5, utaferi, utaferi. Sema amina nzuri hapa. Sema tena amina nzuri. Namba 2, unataka kushinda roho za kuishia njiani, maombi. Prayer. Ninapoongelea maombi, hii ni tofauti na ile maombi naombaga ya kulala na kuamka na kwenda wapi. Naongelea maombi haswa. Maombi haswa. Maombi ya muda mrefu. Andika maombi ya muda mrefu. Unataka kushinda roho za kuishia njiani, fanya maombi. Maombi haswa, maombi ya muda mrefu. Maombi ya muda mrefu. Usiwe mtu wa haraka haraka kutoka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa haraka haraka kutoka kwenye maombi. Vile unavyofanya maombi yako, yani umeomba dakika ngapi umechomoka, na wakati ulikuwa unapanga kuomba hata masaa mawili, ndivyo na maisha yako yataenda hivyo hivyo. Jitahidi kuomba haswa. Utasoma Nyakati wa Kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelewa mtu mmoja hapa anaitwa Yabesi. Yabesi alimwomba Mungu na Mungu akabadilisha maisha yake. Mtu anayekuambia eti maombi Mungu, eti maombi hayafanyi kazi, hajaomba bado. Bwana Yesu asifiwe. Yabesi aliomba na Mungu akamjalia. Lakini pia ukisoma Isaya 38 mstari wa 17 hadi 19, kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia. Aliomba pia naye Mungu akamsikia. Unataka kushinda roho za kuishia njiani, jifunze maombi ya muda mrefu. Ukiweza kuwa na ustahimilivu wa maombi ya muda mrefu, utaweza pia kuwa na ustahimilivu kwenye mambo yako unayoyafanya. Sema amina kama tunaelewana. Ukiweza kuwa na uvumilivu wa kuomba hata masaa mawili matatu, unaomba. Vile vile ikitokea kuna changamoto yote imetokea, ni rahisi sana kuivumilia. Kwa kuwa mtu wa kuomba maombi ya muda mrefu ili uweze kupokea nguvu. Zile roho zinazowafanya watu, zinazowazuia watu njiani, zisiweze kuzuia katika jina la Yesu. Amina yako ni kama imelala hivi. Sema amina nzuri zaidi. Jifunze kuomba masafa, maombi ya masafa marefu. Ulikuwa uombi kuanzia lisali moja, kuanzia leo anza kuomba maombi ya kuanzia lisaa limoja ili uweze kupokea nguvu. Ili uweze kupokea nguvu ya kuweza kwenda zaidi ya pale ambapo unaishiaga. Kama unajua kwamba mimi ni kila nikijaribu kufanya jambo, kila nikijaribu kuchukua hatua, huwa naishiaga level fulani. Maana kunahitaji nguvu ya maombi zaidi ili iweze kukuvusha hiyo level uliopo. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Kama hutoamua kuongeza nguvu ya maombi ili kuvuka hiyo level uliopo, utajikuta unaishia pale pale uliopo tena. Ili Mungu afanye kazi na wewe kukupeleka hatua nyingine, lazima wewe mwenyewe uongeze nguvu. Bible inasema kwamba Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa Mungu anaipima nguvu iliyoko ndani yako, ndo anaitumia kufanya kazi. Sema amina kama tunaelewana.
Sema tena amina kama tunaelewana. Kwa mfano huwezi kusishika hii power mixer yetu hii ukaenda kuwasha kwa mfano mziki, vyombo vya mziki ambavyo mnaonaga vingine wanaleta uwanjani pale, itaungua tu bila kutaka. Kwa manake Mungu pia atafanya kazi kulingana na nguvu yako. Manake kama level ya nguvu yako ya maombi huwa inaishiaga hapa, na wewe kila ukiwa unaanzisha kitu utakuwa unaishia hapo. Naongea na mtu mmoja hapa. Lakini level yako ya maombi ikipanda kuanzia leo, hata kuishia njiani itaishia hapo, utashangaa unainuka zaidi katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu, nataka nikuombee dakika moja. Sema, baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu niongeze nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu niongeze nguvu ya maombi, niongeze nguvu ya kuomba katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Unajua neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na hauwezi kusema unaishi kwa imani kama wewe sio muombaji. Jifunze kuomba maombi ya muda mrefu. Usiombe kana kwamba unafukuzwa. Usiombe kana kwamba unafukuzwa kwenye maombi ama unafukuzwa na Mungu. Jifunze kuomba maombi ya muda mrefu kama unataka kushinda roho za kutoboa, roho za kuvujisha, lakini pia unataka kushinda roho za kuishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina nzuri hapa. Sema tena amina nzuri tena. Zaburi 121 anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ukiona we bado kuna mahali unapata msaada, kuna mahali bado unapawazia pa kupata msaada, hutauona mkono wa Mungu bado. Mahali ambapo utauona mkono wa Mungu ni pale ambapo ukiangalia pembeni huoni ni nani anaweza kusaidia. Ukigeuka hivi kushoto huoni mtu, ukigeuka kulia huoni mtu, ukigeuka nyuma huoni mtu, ukigeuka pembeni huoni mtu. Sasa hapo ndipo Bwana huwa anajitokeza. Anasema Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akagundua msaada wake huko kwa wanadamu wala kwa mtu yoyote, bali msaada wake utatoka kwa Bwana. Kimaliza maombi ya muda mrefu na hakikisha naanza kutabiri. Na hichi nakufundisha pia, na imekuwa ni maisha yangu ya muda mrefu. Huwa mimi simalizagi maombi nikasema amina. Nikimaliza maombi lazima nianze kutabiri. Kwa nikisha maliza tu maombi najua hapa naelekea mwishoni, naanza kuongea, nimebarikiwa, nimejibiwa, nimefanikiwa, mambo yangu yatanyooka. Kile kitu kilikuwa kimenishinda kuanzia sasa nitakishinda. Kwa ninaanza pia kutangaza hata juu ya yale niliyokuwa ninayaombea. Kuna mtu naongea naye hapa, labda ulikuwa unaombea biashara, ninaanza kutangaza biashara yangu imefanikiwa, milango ya biashara yangu imefunguka, kuanzia sasa ninaona wateja. Yaani ninaanza kutabiri na kutangaza. Kuna mtu naongea naye hapa. Hiyo siri nilijifunza kwa Mungu. Mungu baada ya kuiumba mbingu na nchi, Biblia inasema kulikuwa ukiwa kabisa tena utupu, na Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji, na Mungu akasema na iwe. Kwa nikagundua ukishamaliza kuomba Roho wa Mungu anakuwepo, maana Roho wa Mungu anavutiwa sana na watu wanaoomba. Ukiona we ni muombaji, Roho wa Mungu atakupenda, maana Roho Mtakatifu anapenda kukaa karibu na watu wanaoomba. Amina yako ni kama imerara hivi. Ukiona we sio muombaji, usitarajie Roho wa Mungu kuwa rafiki yako. Roho Mtakatifu anapenda sana rafiki, anapenda sana kuwa rafiki na wale watu wanaoomba. Anapenda sana kukaa karibu na watu wanaoomba. Hata malaika pia wanapenda sana kukaa karibu na watu wanaofanyeje? Wanaoomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina inaeleweka. Na kuombea kuanzia leo Mungu akubatize kwa roho ya maombi katika jina la Yesu.